Nilikuwa na mtandio, nikatoa ule mtandio kwa ajili ya kumsaidia yule dada. Wakaja askari watatu wa kike. Walichokifanya ule mtandio wakafanya kuninyang'anya, wakawa kama wanamkabia tena Eliza pale getini. Wale askari wa kike wakaniacha, wakaja askari wa kiume kama watatu. Wakaniambia ingia kwenye gari, ambako gari hiyo kuna Mwaipaya na Pambalu na viongozi wengine. Tumefika kule Ununio tukakuta kuna defender mbili zimejaa askari wengi sana. Tulivyotoka pale askari alikuwa ameninyang'anya mimi simu yangu. Tumefika kule jua lilikuwa linawaka. Mimi ndo nilianza kushushwa kwenye gari. Nikawa napigwa na askari wa kiume kama watatu. Walikuwa wachagui sehemu za kupiga. Yaani walikuwa wananipiga sehemu zozote. Kwa hiyo ile rungu ikija hivi nikawa nazuia. Nazuia. Kabla sijakaa pale chini nilipigwa rungu nyingi sana, nikajikuta nimedondoka. Nilipodondoka wakatuamrisha vueni viatu. Tukavua viatu kwa wakawa wanatupiga kwenye nyayo zile rungu. Mimi nilikuwa napigwa na askari kama wanne peke yangu.
Wakaniambia sasa tunataka tuwaonyeshe kwamba hii serikali sio ya kuchezea. Kwa hiyo nilipigwa sana, nikapigwa sana, pigwa sana, nikigeuka nainamishwa napigwa, nazungushwa napigwa. Nilipigwa kwa muda wa masaa kama matatu. Baadaye baada ya kuumia wakanitoa sasa, wakanipeleka sehemu, kamata ukuta huu hapa, wakanifungua kitambaa. Waliponifungua kitambaa kaa vizuri, wakaanza kunipiga picha nikiwa uchi.
Wakati nimenyanyua mikono yangu juu ili kutafuta nafasi nzuri ya kupiga yule mbwa aliyoning'ata, nikawa nimenyanyua mikono yangu juu, nikashindwa jinsi ya kupiga yule mbwa. Fimbo zikawa nyingi sana kwenye kichwa, kwenye mikono. Finally nikashindwa kushusha ile tofali, nikawa nimepigwa sana, nikadondoka pale. Damu zikawa zinavuja. Kitu nilichokiona kwenye mikono yangu ni damu zimejaa, nikawa nimekaa pale na mbwa wakawa wananing'ata kwenye miguu, na wakaleta mbwa mwingine kushughulika na mkono wangu, mguu wangu mwingine huu wa pili. Miguu ina majeraha, mnaweza mkaona tu mbele nyuma. Kitu kilichonishangaza sana ndugu zangu, wale askari walikuwa tayari kusaidia mbwa, lakini sio mimi.
Wakaambia askari huyo mkubwa aliyekuwa na nyota akawaambia watafutieni maji masafi waoge. Wakatupeleka kwenye dimbu moja lilikuwa na maji machafu, wakatuambia haya ogeni humo. Tukagaragazwa kwenye lile dimbu lenye maji machafu mule ndani. Walimaliza kutugaragaza kwenye lile dimbu, wakatuambia pandeni kwenye gari.